Ukipitisha.
Mke wangu. Hivi ni macho yangu au naota? Yaani umeamua kunicheat live live kabisa.
Blazo, umedata nini? Mke wako nani hapa? Eh? Watu unatukuta tupo kwenye vibe zetu afu unafika unajiitisha. Mke wako yuko wapi hapa? Mbona unavamia starehe za watu?
Bwana mdogo.
Kwenye mudi.
Nitakupiga ngumi zisizokuwa na idadi. Kusoma hujui hata picha uone. Huoni kama huyu ni mke wa mtu na ana pete mkononi?
Ukimwangalia huyu ni mchumba wa mtu au mke wa mtu huyu? Eh? Mbona unavamia vamia, wewe umekunywa huko umelewa afu unakuja unatuharibia starehe zetu. Huyu ni mke wa mtu huyu. Wewe ukimwangalia huyu ni mke wa mtu. Eh? Hebu jiheshimu basi. Jiheshimu wewe usije ukatuletea mambo yako. Hebu kunywa bibi.
Hebu naomba muangalie huyo mwanamke ambaye unasema ni mke ni demu wako wewe, si ndio? Mwambie akuoneshe mkononi kama hana pete.
Wapi mke wa mtu wapi? Huyu ana pete wapi? Hebu muonyeshe ana pete wapi? Wapi? Pete wapi? Eh, mbona unavamia meza za watu, ana pete wapi? Huu mkono una pete huu.
Yaani mke wangu umeamua kuvua pete kwa sababu ya hii kijana. Unanisaliti. Unanisaliti. Bwana mdogo, mke wangu, naomba unioneshe pete ya ndoa iko wapi. Unaona? Unaona ninachokwambia? Yaani mke wangu, kumbe imekuwa mazoea yako. Kila unapotaka kunichiti unavua pete ya ndoa. Bwana mdogo, ilikuwa nakwambia huelewi. Huyu ni mke wangu na hiyo ni pete ya ndoa.
Bro, Bro. Nisamehe sana. Sikujua kama huyu ni mke wa mtu. Unajua bro, wanawake yani sijui wameumbwaje yani. Samani sana bro. Unajua mimi sikujua kama huyu ameolewa huyu. Afu mimi yani ni hivyo mimi ninavyojijua siwezi nikatembea na mke wa mtu bro. Ama kweli wanawake ni mashetani, nimeamini. Yaani huyu alikuwa ananidanganya na nirubuni, kumbe wewe umeolewa. Eh? Hivi kweli umeolewa yani unakuja unani si yani kutiana majangani haya. Yaani wewe unataka nife nichomwe kisu yani ndo.